Baba, hivi mgongo wako unauma kisukari? Mbona unalia hadi huku nasikia?
Mafuru, hii kazi ya kuchoma mkaa ni ngumu. Ni ngumu sana. We mwenyewe unaona ninavyohangaika na huu mti hapa.
Yesi, hujasoma we pambana tu.
Ni kweli Mafuru, mimi sijasoma. Ila hii ndo ofisi yangu. Waliosoma waache wakae huko kwenye ofisi zao, na mimi niko hapa kwenye ofisi yangu Mafuru.
Baba, mbona hiyo ofisi yako itakupasua mgongo sasa?
Yaani kitu ambacho hujajua ni kwamba ukiwa umeferi shule, basi nitakiwa utumie akili nyingi sana na maarifa usije ukaferi maisha. Na mtaji wa maskini ni nguvu zake mwenyewe.
Je, kama maskini hana nguvu?
Yaani maskini usipokuwa na nguvu, yaani utakufa maskini mno.
Yaani maskini tena afe maskini. Ah!
Kwa sababu utakuwa kazi ya kufanya tu huna. Haya, huwezi kufanya kazi. Yaani ukiona hata mjomba wako amepata shilingi 200, oh naomba unipe hela, au babako, baba naomba hela. Yaani wewe utakuwa ni kuombaomba hela. Wewe cha kukushauri, mimi nakuomba uniombee kwa Mwenyezi Mungu tu aniteremshie riziki yangu. Haya maisha nitayapatia tu, tutaishi vizuri tena kwa raha mstarehe kabisa. Acha tamaa, acha vya watu, vya watu ni sumu. Tupambane na hivi vya kwetu vidogo ambavyo Mungu ametubariki, tutaishi kwa raha sana tu.
Kila siku nakuombea, unapata pesa unaonga.
Yaani Mafuru hapo ndo unakuja kunikera. Wewe umekuja umetoka huko unakuja kwenye kazi yangu unakuja kunivurugia siku tu. Ni lini ushaniona mimi nikachoma mkaafu nikahonga pesa? Wewe unaniharibia muda, yaani unanikata stimu ya kufanya kazi. Ah, chukua panga twende nyumbani sasa. Ah. Tuondoke.
Is Love Beats Vibe.
Baba, hivi leo tunakula nini hapa?
Mafuru, mimi mwenyewe niko hapa sielewi, yaani sina ramani yoyote hapa mfukoni.
Baba, mimi nasikia njaa, wewe unaongelea ramani.
Mafuru, maisha yetu ni magumu mno sana. Tena mimi ninachokushauri, yaani jitahidi usome sana ili kesho uje utukomboe sisi.
Ona sasa, yaani wewe umeshindwa kunikomboa, wewe unataka mimi nikukomboe. Ehe,
Yaani usitaki kuniambia kwamba pesa zangu nazotoa kwa ajili ya kukusomesha wewe kwamba zinaenda bure. Maneno gani unayoongea mbele yangu Mafuru? Kwa pesa zangu zinaenda bure.
babu alishindwa kukukomboa na wewe ulishindwa kunikomboa. Sasa mimi ndo mnataka niwakomboe sasa. Kama mnataka niwakomboe, mnipe pesa nyingi zijae kwenye gunia, halafu nikienda kule, halafu nikirudi ndo nitawakomboa.
Unajua ukiwa una cha kuongea huwa unanyamaza. Yaani muda wote mimi nimekaa hapa nawaza maisha na tafakari mbali, afu unaongea vitu vya ajabu tu. Hivi ningekuwa baba mjinga leo hii ndo ningekuwa na hii nyumba hapa. Unaona humu umekalia sofa hapo unaishi vizuri humu ndani.
Ah, baba, si hapa tumepanga.
Kwa hiyo wewe ndo unalipa kodi hapa.
Naona wewe Sasa wewe leo utalala njaa. Hapo umezeeka nini hadi unashindwa kutafuta maisha? Sasa wewe leo kula baya.
Kwa hiyo wewe nimekuagiza wewe umeenda kucheza. Muda wote upo huko. Mimi niko hapa baba yako na mawazo na wazo kuhusu haya maisha tunayoishi hapa. Nina jambo langu nataka kukushirikisha, maana nimeona kufanya maamuzi peke yangu sio vizuri, kwa sababu wewe kijana wangu nakutegemea sana. Mafuru, mimi nimekaa nimefikiria kuhusu maisha tunayoishi hapa. Kula mlo mmoja kwa siku, tena huo mlo mmoja tunaula kwa shida sana. Kwa hiyo baba, mimi nilichokiona, nimeona ni bora mimi niingie Freemason. Niingie Freemason ili tupige hela. Tukwepane na haya maisha, haya maisha ni maisha ya shida. Wewe mwenyewe si unaona tunavyohangaika hapa. Au wewe unasemaje?
Ah, ila baba na wewe ndio maana Mungu alikunyima ndevu. Ah, baba kumbe unataka unitoe kafara. Haya, sawa.
Yaani Mafuru wewe unawaza vitu vya ajabu, eh? Bado unipe ushirikiano kwamba baba twende pale tupige pesa tupate hata mabilioni tutajirike. Alafu unawaza vitu vya ajabu. Nani akutoe kafara? Sasa nakutoa kafara kwa kipi ulichonacho? Eh? Yaani mbona unakuwa na mawazo ya ajabu? Mimi nawaza maisha, wewe unatafakari vitu vya kipuzi tu. Unajua Mafuru, muda mwingine unanikera sasa. Ah.
Baba uje unipeleke na mimi Freemason ili nikutoe wewe na mimi nipige hela. Baba, kama maisha yamekushinda, si twende atulee kama mayatima. Baba, tafuta hela kwa kichwa cha familia, sio kuvaa baya.
Ulikuwa umeenda wapi?
Baba, mimi si natoka shule.
Oh, unatoka shule. Jana nilikupa ratiba gani? Nilisema leo asubuhi na mapema kukikucha tu twende kuchoma mkaa. Wewe umeenda shule kufanya nini?
Baba, mimi ni nguvu ya taifa, acha nisome nikukomboe.
Maneno yako ya kipuuzi hayo. Mimi nikiwa nimepanga ratiba yangu hakuna mtu wa kuipangua, au mwalimu awe nani. Siku ambapo nikikufuata hapo shule nikurambe stiki za kutosha. Mwalimu atakaye kuja kunizuia naye ni mrambe. Alafu uende kuchoma mkaa umevaa uniform. Unapangua ratiba yangu.
Ah, baba, kumbe ndio maana hutaki kununulia viatu.
Yaani utajijua mwenyewe.
Yaani saizi ratiba yangu ikipanguliwa, yaani nakuvunja. Haiwezekani mimi nahangaika huko nachoma mkaa, alafu unatoka tu huko unataka kula. Ni kuchoma mkaa.
Haya, tutachoma tu, ila hapa tutakufa maskini.
Yaani sisi tufe maskini wakati tuna nguvu za kutosha.
Kama una nguvu kapigane ulingoni sasa.